Kubaliki kudiscuss mambo ya iko kotini, lakini hii ambayo imeguza roho yetu lazima tuseme. Ni ile tutaguza ile vile ambayo inaendelea, hatutasema mambo ya hatutatoa wale wako na evidence. But nataka niseme hivi, vile tuna watch vitu kwa TV, simu, kila mali online, tunaangalia hii kitu vile iko. Kama polisi wetu wa Kenya wanaweza chukua mtu ambaye ameshikwa waende waue kwa police cell, my friend, hiyo kitu si kitu kuzuri. Na mapolisi pia wako na wazazi, au mapolisi au pia wako na watoto kwa nyumba na bibi zao. Hata kama Ojwang alifanya makosa, alifanya makosa gani ambayo anauliwa? Ojwang hakuua mtu. Mimi nataka niambie serikali, nataka niambie serikali, mimi na support serikali hapa, mimi nawaambia serikali hapa, my friend, kama kuna mtu mwingine ambayo alikuwa juu ya hao watu, because polisi yao wanafanyaka kazi yao na order. Hatutaki wale wa polisi wadogo waharibu kazi yao juu ya ukubwa wao, wanapea direction kila ambacho wanataka kufanya. Sijasema mjina ya mtu, lakini kama kuna mtu ambaye alipeana order Ojwang auliwe, tuache kutesa hao watu wa chini, ama polisi ama constable ama kobla ama sijui mara nini, hao watu hawana makosa yote, wanapewa order kutoka nje.
Koblo.
Hata mimi nashindwa,
Koblo.
hata mimi nashindwa. Niliona mpaka polisi kuna rasta kwa hiyo kamera, ama niliona macho yangu. Mtu ako na rasta ameingia kwa sela anapiga mtu na anatoa damu anapanguza kwa nguo. Kwani koti evidence gani ambayo mnataka?
Ni koti yako hiyo.
Evidence gani ambayo mnataka? Hiyo ni evidence ambayo inaona Wakenya wameona. Kwanza hii case ndio tunataka kujua kama koti hii inaweza tetea mwananchi wa kawaida. Hii case ambayo Albert Ojwang. Na isini miaka 10, my friend. Hii case iishe hii mwezi. Because tulikuwa tunataka kujua kifo, tumeona vile imefanyika. Vile imebebwa, hao ndio wamepatikana. So, tunataka kujua wale big fish. Baba yao ni nani? Ambao waliwatuma. Baba ni nani sasa? Kama ni mtu fulani, atseme ni mtu fulani. Asikae kwa ofisi na amefanya jambo mbaya sana.
Kama ni engineer,
So my friend, mimi kama engineer nimekataa hiyo jambo because mimi niko ndani ya serikali na William Ruto hatutaki kitu ambayo inakuja kuchafua serikali jina. Hii kifo ya Albert Ojwang, hii inachafua serikali jina. William Ruto alikuwa hapo, mimi sikukuwa hapo. Hey! Hey!
ulikuwa wapi?
Media mkukuwa hapo, walikuwa na wale wakora.
Unachafulia Ruto jina aje?
Walikuwa na wale wakora polisi ambaye ilizidi sijui Talam, sijui nani.
Juu hakuna mtu anajua ukweli.
Talam, uko kotini. Wewe sema mtu ambaye alikupea order uue huyu jamaa. Usikufie makosa si yako. Wewe ulikuwa OCS polisi kadogo. Kadogo hivi. Ulipewa order. Sema ni nani? Tuko serikali, tuna support serikali. Koti, chunguza hiyo kitu vizuri. Ama witness wote waangaliwe vizuri, wasiwawe. Wakiwawa hata moja, tuko Jacaranda. Tutapiga kelele kama kitu kingine. Ya mwisho,
Orengo.
hii mambo ya Orengo. Hey, my friend. Orengo leo nimesikia, Orengo nimesikia amepotea pale Homa Bay. Ameingia kwa msituni bila viatu. Amefukuzwa na wananchi, atuacha kukoroga ODM. Orengo nilikwambia Raila Amolo Odinga hakuna siku Mjaluo alifukuza Raila Amolo Odinga kama kingpin yao. Tulikuwa na kasirika na Raila Amolo Odinga kidogo, lakini kidogo tunaongea. Lakini hakuna siku Raila Amolo Odinga alitolewa viatu. Wewe si kingpin bwana. Wewe toka hapo, tafuta bia, tafuta changa. Enda tutembee kidogo. Enda kwa pale ba, pale Bondo. Kuna wanawake hapo. Hey. Wewe utaongoza nani? Sisi ongoza na walevi. Kama una support mlevi, kama mlevi kama yeye. Sisi tuko nyuma ya Oburu Odinga. Mtu ambayo amekuwa daktari, PhD holder, mtu amesoma, kijana mdogo, under 18, youth leader, Oburu Odinga.
Russian man. Russian man.
Oburu Odinga, wewe Wajaluo kunyuma yako, kaa bamba tu bamba na watu. Umejua Orengo alizaliwa mtu ambaye kuna uchungu na binadamu. Hataki mtu mwingine akue mbele yake.
Ndio muona hata ndugu yake ambaye anataka kwa boma yao, bwana ambaye alizaliwa nayo. Hebu niambie ndugu Orengo gani ambaye unajua? Huwezi jua. Ni mtu ambaye ako na roho chafu. Mtu ambaye anaweza kata kumaliza. Mtu ambaye ni mzuri ambaye my friend, mimi wacha leo nafundishe. Kama unataka kujua ndugu mzuri, kama mimi engineer, kwanza niulize engineer, ndugu yako anafanya kazi gani? Ama familia yangu anafanya kazi gani? Kwanza charity begin at home. Orengo ndugu yako unajua? Na sister yake? Wote wamenyonya yote. Shamba amenyonya, kila kitu amenyonya, mpaka barabara ya kwao, kwa barabara kwenda kwa nyumba yake. Alafu na bila Orengo president aende ongoza huko huko Ethiopia. Pale Ethiopia ndio kuna baka ndio president. Ama mali kuna nini hapa? Ebola. Inaita hey, Kongo iko baka naenda ongoza hao wajinga huko wa mparara huko.
Ethiopia si president.
Lakini hapa Kenya hata kama darudi.
Sigomre. Aende aongoze Sigomre.
Ethiopia Emperor Sigomre Ward.
Alafu ameshikana jamaa mwingine hapa anatusi Waluya ati Sifuna. Ati Waluya my friend. Yaani Waluya nyinyi munawekwa na kuku. Ati Sifuna anasema Wajaluo hawezi kaa kwa gorofa. Kwani hapa sote mnakaa chini? Hapa mnakaa chini kwa hapo sote. Kwani hapa mnaishi na kuku? Kwani Waluya kuku mlirogewa nini? Swali, kuku mlirogewa nini? Kama kiongozi wenu Kingpin ambaye mnasupport hapa, ati anasema Mluya hawezi kaa bila kula. Kwani mnakombewa na kuku? Sasa bwana Kenya tumesonga.
Hamukuelewa, mnakuanga wasomi na hamuelewi.
Mambo ya kuku tunachana nayo.
Au kuelewa.
Tulia ndugu yangu, tulia, najua uko na uchungu lakini tulia.
Au kuelewa.
Nitakupeleka pole pole. So nikisema hivi, mimi nataka niambie watu wanapinga serikali. Sisi kama watu wa William Samoei Ruto, sisi mimi wakati nilikuwa naanza kwa sababu William Ruto, mimi nimejua mambo ya president, sina candidate ni William Samoei Ruto.
Orengo amekimbia wapi?
Nyinyi mpo ID tumeshasema amekimbia huko. Nyinyi mubagabage tu, mtembee tu kama kunguni. Mtafute si mara Kingpin, si mtafute si mara Mwenye retreat, mtafute Orengo, mlete Gachagua, hippopotamus, mlete sijui nini. Mimi nataka niwaambie, eh? Mlete Matiang'i mtu akunyamba kwa mkutano.
Lala.
Mtanyamba siku yenye kunyamba itaisha. Ruto leo ameshatangazwa.
Oh, naongea nini?
So, mkuje mapema tutafute serikali. Because Wajaluo sasa wanapata vile wanataka. Nyinyi mkae tu pole pole. Waluya wa sasa ndio Mudavadi ndio yako pale, Wetangula yako pale. Sasa unaona watu by the way ni mzuri, uliona leo. Leo nani amepewa jana nani unaona tulipaliza serikali. Sasa hivi nani spokesperson? Mjaluo. Sasa hii Mjaluo anaongoza anaongea juu ya serikali.
Charles Owino omi cheo no.
Mimi kama engineer niko na haki ya kuongea mambo ya serikali.
Charles Owino. Ah.
Charles Owino. Hiyo ndio serikali.
Wa manye.
Malizia, malizia.
Alafu pesa inaingia pale Homa Bay. Budget atandi Siaya. Pesa mambo ya stima kuwaka Kenya. Unajua sasa tukizima stima Kenya hakuna kitu. Mjaluo anabeba Kenya hivi sasa hivi. Wewe bweka bweka hapa na Orengo. Mkunywe chang'aa huko si hapa. Thank you.